Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Oh, shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Tuimbe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Tuimbe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Tuimbe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Hosana na Yahweh. Oh, shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Oh, shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Tuimbe haleluya, Hosana na Yahweh.
Shangwe haleluya, Hosana na Yahweh.
Hey.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametujalia tena, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba jioni ya leo, ili tupate kusikia tena.
My beloved brethren, God has enabled us again, God of the founder mother, in his servant, Ismail Mwadzombo Rimba, this evening, so that we may hear again.
Hii ni siku ya maombi.
This is a day of prayers.
Yeye yuko tayari kutuongoza kwa maombi ya jioni ya leo.
He is very ready to guide us for the prayers of this evening.
Tusikilize mpaka atuelekeze.
Let's listen until he guides us.
Twendeni kuombea hili.
Let's go and pray over this matter.
Lile anasema twende tukaombe kwa hilo.
Whatever he says, and we go and pray for a certain matter, we go on knees for that.
Tunaenda magotini kwa hilo. Hivyo ndivyo Mungu anapendezwa navyo.
That's how God is pleased with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi, hatutaki kumchelewesha, atupe na mapema maneno yale ambayo Mungu wa mwanzilishi ameyaweka ndani yake jioni ya leo.
So this is a day of prayers. We don't need to delay him. Let him give us the word early. The word that God of the founder has put in him this evening.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, uje unene na sisi, utuongoze katika maombi kama Mungu atakavyokujalia.
Welcome the servant of God. Come and talk to us and guide us in the prayers as God will enable you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukrani kubwa kwa Mungu wetu wa mama mwanzilishi
Great gratitude to our God of the founder
kwa kutulinda tangu jana mpaka ametupa tena kukusanyika jioni ya leo.
for securing us right from yesterday till he has given us to assemble this evening.
Yeye ametutia nguvu
He has strengthened us.
na amekutia nguvu wewe na mimi,
He has strengthened you and I.
sababu yeye alisema msichoke kukusanyika pamoja.
Because he said you should never get tired of coming together.
Ndio yeye Mungu ni mwaminifu,
That's when God is faithful.
anafanya bidii kila wakati kutuokoa na kila lisilofaa,
He is diligent to save us from all that's not good
anatuleta pamoja.
and bringing us together.
Maana yeye Mungu wetu
Because our God
anasema mawazo yake ni mema kwetu, tuwe na tumaini siku za mwisho.
says his thoughts are good to us so that we may have an expected end.
Hata pepo anakuambia wewe utapata kile, utapata kile, utapata kile.
The devil is telling you you won't get that and that.
Hujakifikia pengine wakati wake bado.
You haven't attained because the time is not yet ready.
Hujafikia mema pengine wakati wake bado.
You haven't attained to good things because time is not ready.
Si kwamba Mungu hataki ufikie hayo mema,
Not that God is hindering you from reaching them,
lakini anakutazama moyoni mwako.
but He's looking at you in your heart.
Je, umemweka yeye kuwa msaada wako?
Do you depend on Him?
Pamoja na kuwa hujafikia hayo mema,
Together with you not reaching to the good things, do you still believe in Him that is of good things?
je, bado unamwamini yeye ni wa mema? Kule kwamba hujafikia mema, na kama hujafikia mema iliyo hapo ni shida, ni kutofaulu.
Not attaining to good things. And if you haven't reached to good things, what is there is problems and lack of success.
Lakini je, pamoja na kwamba kilicho pale ni kutofaulu, ni shida, je, lakini wamuona Yesu ni wa kuokoa?
Together with lack of success, problems, do you still see Jesus to be the Savior?
Na yeye ndio namtarajia akuokoe na shida hiyo.
And is he the one that you expect to save you from that problem?
Kule kwamba mabaya yako
Being in problems and tribulation with you,
na dhiki iko, lakini je, wamuona yeye ni Bwana?
do you still see him to be the Lord?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana mwingine kama dhiki iko pale imesimama, Yesu kwake si Bwana.
Because one, if the problem is there stuck, Jesus is not the Lord to him.
Kwake Yesu ni Bwana
The Lord is Jesus is the Lord to him when the problem has gone away.
shida kama imeondoka. Ndio hata mimi nami jamani, kweli Mungu ni wa kuokoa, maana mema yamefanyika.
That's why I too, truly God is saving, because the good things have happened to him.
Lakini ili Yesu afanye kazi na aonekane kwako kila wakati, hata kama jambo limesimama,
But for Jesus to work and manifest himself unto every time, even if something is stuck in you,
lakini Mungu anakuangalia na Bwana Yesu anakuangalia.
but God is looking at you, and the Lord Jesus is looking at you.
Kweli jambo limesimama, mema hayako, dhiki iko, lakini je, wamuona yeye ni Bwana?
Truly the matter is stuck with you. There are no good things, tribulations there with you. But do you see him to be the Lord?
Je, wamuona yeye ni wa kuokoa?
Do you see him to be the Savior?
Na ndiye unayemngoja akuokoe?
And are you the one you are waiting to save you?
Je, yeye ndiye tegemeo lako?
Is he the one you hope in him?
Je, unayemngoja akuokoe?
Are you waiting for him to save you?
Haleluya.
Hallelujah.
Utamwona anakuja na kwambia, mimi niko hapa, wataka nini?
You will see him coming and tell you, I'm here, what do you want?
Ndio weza kuona Bwana Yesu akutokezei kwa mambo mengi,
You can see the Lord just not manifesting himself in you in so many areas.
maana unamwamini wakati umeona ishara,
Because you believe in him at a time you've seen a sign.
ndio unachangamka.
That's when you're cheerful.
Amen. Ndio unamheshimu yeye,
Amen. That's when you honor him.
ndio unamuogopa yeye.
That's when you fear him.
Lakini wakati mema bado,
At a time there are no good things.
umejaa manunguniko na malaumu.
You are full of murmuring and blaming.
Kwa nini nitumikie Mungu tena niwe na shida hii na upungufu huu?
Why should I serve God at the same time I have this problem with me?
Umtazami yeye tena, unatazama watu, mbona hawanioni?
Look up, you no longer look at him. You look at people, then do I provide for you all these works.
Kazi hizi zote na kujitoa huku kote, tumaini lako aliko kwa Bwana tena, unatazama watu, wamwacha yeye ambaye ndiye msaada.
And the way I volunteer myself, your hope is not in the Lord again. You are looking at people. You leave him with your help.
Haleluya.
Amen.
Lakini ile Yesu akutokezee katika shida zako zote, hata afanye kazi na wewe, ijapo shida imesimama, akuone yeye bado ndiye msaada wako na mtazamia.
But for Jesus to manifest himself in your problems and work with you, though the problem is stuck, to see you depending on him as your help.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee pale kwetu Zaburi yetu 146
Read for us Psalms 146.
kuanzia mstari wa ngapi? Wa 4 wa ngapi? Dhiki iko kwangu, matatizo yako, lakini naamini Mungu wa missionary hakuniitia mabaya, hakuniita nife na magonjwa ya laana,
Tribulation there unto me. The tribulations are there. But I believe God of missionary never called me for evil things. He never called me to die from the disease of a curse. He will surely save me.
ataniokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Nikisimama kumsifu Mungu inafanana nimetoka kwa gorofa.
When I stand to praise God, it sounds like I've come from a story building.
Ndio wandugu waliposikia ndugu Rimba anajenga, wandugu ambao tulikuwa nao huko Nairobi tukijenga,
That's why when the brethren heard, Brother Rimba is building, brethren whom we were together in Nairobi constructing a church, they say, so you had not got a house yet.
wanasema kwani wewe ulikuwa bado hujapata nyumba? Walitaka ninyauke, niishi mtu wa kusikitika ni nini?
They wanted me to wither, and they are sorrowful every time.
Nyumba imejaa mzizimo, sijui mimi na laana gani, kufanya kazi kote ya Mungu na kujenga kote makanisani, makanisa ya Mungu Dandora, ni Mbale Uganda, ni Malindi, na naishi kwa mzizimo.
No, the house is so cold. I don't know which curse do I have. All the work I do in God and the churches I've constructed in Dandora, Mbale in Uganda, Malindi, and I'm living in this cold house.
Sasa namtumikia Mungu na sionekani.
So I'm serving God, and I'm not seen.
Nani anione?
Who to see me?
Mungu wa missionary anione.
God of missionary to see me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya yote niko nayo, lakini nikisimama kusifu Mungu kama ambaye nimetoka kwa gorofa, kama ambaye nimeshiba, kama ambaye kila shida imeondoka.
Now, I have all this with me, but when I stand to praise God, it's as if I've come from a story building. It's as if I'm so satisfied. It's as if all the problems have gone away.
Maana Mungu wa Yakobo ndiye msaada wangu.
Because God of Jacob is my help.
Kwa nini nisichangamke?
Why shouldn't I cheer up?
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuenda mbali.
He never went far.
Baada ya miaka akaja,
After some years, he came.
akaja,
He came.
akaja, akasema toka kwa mzizimo hapa,
He came. He said, get out of this cold house.
toka hapa kwa mzizimo Rimba.
Get out of the cold house, Rimba.
Amen.
Amen.
Ndio weza kuona Mkristo yafanana, unapenda Mungu, unafurahia, maana chakula iko nyumbani na hakuna upungufu.
You can see a Christian, it sounds like he loves God, is so happy because there's food at home and there's no deficiency.
Ndio Yesu ni Bwana.
That's when Jesus is the Lord.
Hiyo sio imani.
That's not faith.
Hata kuna magumu, Mungu ulinipa nawe umechukua, jina lako litukuzwe.
Even if there are difficulties, God, you gave me and you've taken away. May your name be glorified.
Ayubu,
That's Job.
hiyo ndio imani.
That is faith.
Haleluya.
Hallelujah. He will manifest himself unto you.
Atakutokelezea, watu wanasema atakutokelezea, wao wanasema hivi Bwana.
He will manifest himself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuona Bwana Yesu hakutokelezei kama wanavyosema huko, hakutokelezei, maana wakati hajakutokelezea huna amani, huna furaha,
You can see the Lord Jesus not manifesting himself unto you. As he says, he's not manifesting himself because at a time you don't have peace, you don't have joy.
humuoni ni Bwana.
You don't seem to be the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna furaha, huna kuchangamka.
You're not happy, you're not cheerful.
Ndio Bwana Yesu akamwambia nani yule Tomaso, oh, kwa sababu umetia kidole alama ya misumari, ndio wasema kweli ni Bwana.
That's why the Lord Jesus told Thomas, okay, because you put your hand in the nail marks, that's why you say he is the Lord.
Heri hawajaona wakaamini hao.
Blessed are those who believe before seeing.
Heri wale hawajaona na wakaamini.
Blessed are those who before seeing, but they believed.
Hawajaona lakini wanaamini Yesu ni Bwana.
They've not seen, but they believe Jesus is the Lord.
Wao wana heri.
They are blessed.
Tusomee.
Read for us.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana huwafungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki.
Amen.
Happy is he that hath the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God, which made heaven and earth and the sea and all that therein is, which keepeth truth forever, which executeth judgment for the oppressed, which giveth food to the hungry. The Lord looseth the prisoners. The Lord openeth the eyes of the blind. The Lord raiseth them that are bowed down. The Lord loveth the righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake.
Blessed are those who depend on God of Jacob.
Na mtu ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake,
And one who depends on God of Jacob,
hata kama huo msaada hajauona wa mema,
even if you have not seen the help of good things, is still cheering up.
yeye anachangamka, anamtukuza Mungu.
Is glorifying God.
Utamuona amenyauka na kukosa amani.
You won't see him withering.
Lakini Wakristo wengi duniani
But so many Christians on earth,
Mungu hajionyeshi kwao, kwa sababu Mungu anakuwa Mungu kwao na Yesu anakuwa Bwana kwao, maana ametenda mema kwao.
God doesn't present himself to them because God is God to them and Jesus is the Lord to them because he has done good.
Ndio utaona wanaimba na kurukaruka na majasho kanisani
That's why you see them singing and cheering up in church and giving to him
na kumtolea, maana amebariki kazi zao.
because he has blessed their works.
Lakini Mungu na Yesu mwanawe ili waje wajidhihirishe kwako kila wakati,
But God and Jesus his Son, for them to come and manifest himself unto you every time,
hata dhiki iko, hata mabaya yako, hata dhiki iko, magumu yako, lakini akuone ya kwamba unamkiri yeye kuwa Bwana na moyoni unaamini alifufuka, yuko hai, na shida hii ataiondoa na dhiki hii ataiondoa.
even if the problem is there, there are evil things with you. The tribulation is there. There are so difficulties. But to see you that you confess him to be the Lord, and in your heart to believe he resurrected is alive, and he'll remove this problem and remove this tribulation.
Hata wakuonao wanafanana wewe una kila kitu, wanafanana wewe huna deni mahali, inafanana kila kitu kimejaa, atakutokelezea.
Those who see you, it sounds like you are rich of everything. It sounds like you are not debted anywhere. It sounds like you are full of everything. He'll manifest himself unto you.
Amen.
Amen.
Uone ile shida anaiondoa, ile dhiki anaiondoa, maana yeye anaonekana kwa wanaomkiri Yesu ni Bwana, hata kama hakuna ishara kwao.
To see, he has removed that problem. He has removed that tribulation because he's manifesting himself to those who confess just to be the Lord, even if there's no sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu na vilivyomo, yeye huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa.
That's why he says, him who created the universe and the sea and everything living in the earth, he keepeth the truth forever. He judges.
Kuna maonevu maishani mwako, yawe ni ya magonjwa, yawe ni maonevu kazini,
There's oppression in your life, be it of diseases, be it The oppression at work, you don't get your right, but you're calm.
hupati haki zako, lakini umetulia, una amani na wakubwa, huwachukii.
You have peace with your bosses. You don't hate them.
Amen.
Amen.
Una amani na kupenda watu.
You have peace and loving people.
Mtu mwenye ambaye Mungu ni msaada wake, hata kama kuna maonevu maishani mwake, hilo halimfanyi achukie watu.
One who depends on God, even if there's oppression in his life, that won't make him to hate people.
Maana Mungu alisema
Because God said,
tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
we come out from death and get to life because we love brethren.
Ndiyo, hata kama kuna maonevu, anajua nikichukia ndugu na kulaumu wakubwa, ninamkosea Bwana Mungu huyo wa Yakobo aliye msaada wangu, na kama nitakuwa namkosea yeye, nitamhitaji aisikie.
Fine, even if there's oppression, he knows when I hate a brother and blaming my bosses, I'm transgressing before God. That of Jacob that I depend on. And if I'll be committing sin to him, how will I call him to hear me?
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko kweli, maonevu kweli yako, ni kazini, ni wapi, lakini anapenda watu, ana amani na watu wote, anaheshimu wakubwa.
Tribulations there truly. There are so oppressions, maybe at work, wherever it is, but he loves people. He has peace with all. He's honoring the bosses.
Ataambiwa Bwana Ndrimba, njoo hapa.
He'll be told, come here.
Bwana Charo, hebu njoo hapa.
Mr. Charo, come here.
Maana ijapokuwa haki zako huzipati, mshahara wako umeudai uongezwe, lakini una heshima, huchelewi kazini, bado unafanya kazi kwa bidii,
Because though you don't get your rights, your salary is never increased. You don't delay to go to work. You are still working diligently.
huifanyi kwa madharau, huifanyi kwa majivuno.
You don't do with despise. You don't do with boasting.
Mungu atakuinua.
God will exalt you.
Amen.
Amen.
Tunaona mkubwa anakuja kwambia njoo hapa, na ile barua yako kweli.
You see the boss coming and telling you, come here. And your letter here.
Oh, haya ngoje tutaangalia.
Okay? Now wait.
Amen.
Amen.
Amefanya kuamriwa na Mungu mwenyewe, lakini wewe unamwamuru na hasira zako,
Now you'll be commanded by God himself. But you are commanding with your anger.
unamwamuru na kuzira kazi na kuja kuchelewa ili aamurike, na awezaye kumwamuru ni Mungu.
You are commanding him and boycotting from work and coming late to work so that he may be commanded. And whoever is able to command him is God.
Wewe unatia kisasi na kufanya kazi kwa ulegevu ili wajute.
Now you are bringing vengeance and working with laxity so that they may regret, not knowing that when you relax in work and delaying to go to work, you are grieving God because you are breaking the honor of God.
Usijue ya kwamba kufanya kazi kilegevu na kuchelewa kazini unahuzunisha Mungu, maana unavunjia Mungu heshima. Alisema wapeni hofu wenye wastahilio hofu, na wastahilio heshima muwape heshima.
He said, give fear to those who deserve fear and honor to whom honor is due.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini haki zako huzipati, mema yako huyapati, lakini unaheshimu Mungu kwa kuheshimu wakubwa na kutii na kufanya kazi kwa amani.
But you don't get your rights. You don't get anything good, but you honor God. You honor your bosses and obeying and working with peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Taambiwa yuko wapi yule bwana?
You'll be told, where's that guy?
Njoo ofisini saa 4 tuonane.
Come to office at 10, we meet.
Angalia faili yako, tukaona hapa uliapply nyongeza hii na hii.
They look around your file. So you applied for this increment.
Hata hapa kulikuwa kumeamriwa nyongeza tangu mwaka 3 iliyopita 10.
Okay, commanded for the increment of the salary for the past 10 years.
Kwa hivyo hayaenda, tutaangalia haya maneno.
So, okay, just go. We look at it later.
Kesho naitwa, unaambiwa toka kwa ofisi hii ingia ile nyingine.
Tomorrow you'll be called. You are told, come out of this office and get to this office.
Kutoka sasa, haleluya, utakuwa foreman tena, bali utakuwa personnel manager.
From today, hallelujah, you'll be the foreman again. You'll no longer be a foreman, but the personnel manager.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umejaa ukaidi na kukunja uso, hutambui watu
But you are full of rebellion and folding your face. You don't recognize people.
wale ambao ndio Mungu awaamuru, huna heshima nao, huna kutambua, na usijue hao wamewekwa na Mungu pale.
Those that God to command them, you don't honor them. You don't recognize them. Not knowing these people have been put there by God.
Amen.
Amen.
Hata wakupe haki yako ni waamuriwe na Mungu, na unapowadharau hivyo unadharau Mungu.
For them to give you your right, they need to be commanded by God. When you despise them, you despise God too.
Mungu alisema kila mmoja apewe haki zake,
God said everyone to be given his right.
kwa sababu wewe huhesabu hao wakubwa bora, hivyo unamdharau Mungu.
Because you don't esteem them better, that way you despise God.
Hawataamuriwa kukupa zile haki zako.
They'll never be commanded to give you your rights.
Amen.
Amen.
Maana Mungu wa Yakobo siye tumaini lako.
Because God of Jacob is not your help.
Lakini mtu ambaye tumaini lake ni Mungu wa Yakobo
But one who depends on God of Jacob
anaheshimu Mungu na kujua Mungu alisema tupende watu,
honors God and knows that God said we love people, esteeming everybody better.
tuhesabu watu bora.
He says,
Anasema Wasioona atawafumbua macho, na walioonewa atawapa haki zao,
Those who don't see, he'll give them the sight to see. And those who are oppressed, he'll give them their rights.
na walioinama atawainua.
And those who are bowed down, he'll raise them up.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo hata kama kuna kuinama maishani mwako namna gani, Mungu wetu wa missionary ndiye Mungu wa Yakobo na ndiye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, na ndiye Mungu wa Danieli aliyemtoa katika tundu la simba.
Even if there's bowing down in your life, our God of missionary is God of Jacob, and is the God of Abraham, Isaac, and Jacob, and is God of Daniel, who took him out of the den of a lion.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo ndiye Mungu wetu tunayemwabudu, Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Bwana Mungu wetu.
That is our God that we worship. God who saves. And the ways from death belong to him, Jehovah our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeye anasema utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako.
He says, you delight yourself in the Lord, and he'll give you your desires.
Utajifurahisha kwake, atakupa haja za moyo wako.
You delight yourself unto him, and he'll give you your heart desires.
Hata unakula kinyonge, vinono hakuna, lakini unaamini Mungu ni wa kuokoa, atanifikisha kwa vinono.
Even you are eating so feeble, there's nothing fat in your side. But to believe God is a savior, he'll make me reach to far things.
Una amani kwa Mungu.
You have peace in God.
Wenye tumaini kwa Mungu wana amani.
Those who have hope in God have peace.
Na Mungu wetu anasema chakula cha mboga kwenye mapendano ni bora kuliko
And our God says, the food of radish, where there's love, is better than
ng'ombe aliyenona
a fat bull where there's hatred.
penye kuchukiana. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi.
That's what God says.
Ukisoma Zaburi Mithali 15:16,
When you read Proverbs 15:16, he says,
anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana
having the little property together with fearing the Lord
ni bora kuliko mali nyingi
is better than the riches
pamoja na tabu.
together with trouble.
Na chakula cha mboga penye mapendano
And the den of herbs where there's love
ni bora kuliko ng'ombe aliyenona
is better than a stalled ox
pamoja na kuchukiana.
together with hatred therein.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu anayemtumaini Mungu, hata kama ni chakula cha mboga kiko pale,
So one who is hoping in God, even if there's any radish of herb, he doesn't hate anyone, he doesn't blame anyone,
hachukii mtu, alaumu mtu, maana tumaini lake liko kwa Mungu.
because his hope is in God.
Hakuna cha kunona pale, ana upendo kwa wandugu, kwa nyumbani mwake, kwa majirani, anaheshimu watu.
There's nothing fat with him. He has love to brethren and those in his home, to the neighbors. He's honoring people.
Lakini waweza kuwa mwongofu
But you may be a saved person
wa upendo wakati mema yapo,
of love. At a time there are good things.
lakini wakati mema hayapo, una upendo na ndugu na dada.
But at times there's nothing, there's no love to brethren.
Waona watu hawanipendi.
You feel people don't love you.
Kufurahia kwako majirani na wandugu ni kwa sababu wamekupa kitu.
You are happy to the neighbors because they give you something.
Ndio asante sana wandugu.
That's why thank you so much, brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wakati hakuna cha kunona,
But at a time there's nothing fat.
umenuna, huna amani, huna Bwana asifiwe.
You're murmuring. You don't have peace. You don't say praise God again.
Waona ukiwa hivyo
You feel when you're that way,
ndio watakuwa na mzigo na wewe.
that's when they'll feel the burden towards you.
Watakwambia, ndugu, kwani unalala njaa au nini?
They'll tell you, brother, have you gone without food or what?
Amen.
Amen.
Haya tayari hufanani kuwa na upendo.
You don't sound to be having love.
Hata ndio wataogopa basi.
That's when they'll fear you.
Yule ukamfuata pengine anaweza kukutukana.
Should you follow that, he may insult you.
Ile hali aliyo ile si ya kumsongelea karibu.
The state is in, you don't need to go close to him.
Mwenyewe waona ukiwa hali hiyo ya kutokuwa na amani na kuchangamkia wandugu na wadada, ndio waona ndio watakuja wakwambia kwani ni nini?
You feel maybe in that state of not having peace and not cheering up to brethren and sisters, doesn't you feel they'll come and ask your problems and say, okay, I slept without food yesterday.
Useme jana nilala njaa, nilikuwa hivi. Ndio watakupita na kando.
Doesn't they'll pass far from you.
Ndugu umemsalimia hata hana upendo ni.
You've greeted him, he doesn't have love.
Sawa, waweza kumfuata pengine mtu amekwazwa nyumbani kwake, akurushie mabomu hata nao watakaa kando.
You can follow on, maybe he's offended his home and bomb you. They'll also stay far from you.
Na wakikaa kando ndio unazidi kusema hawakupendi.
And when they stay far, you'll say they don't love you.
Kumbe ni wewe ndio huna upendo.
Yet you are the one who has no love.
Maana furaha yako ni wakati kuna cha kunona ndani.
Because your joy is at a time you have fat things with you.
Wakati hakuna cha kunona, umejaa chuki na manunguniko na malaumu, kwa sababu Mungu wa Yakobo kwako siye msaada wako.
At a time there's nothing fat. You are filled with hatred and murmuring and blaming because of God of Jacob is not your help.
Lakini mtu ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, kuna cha kunona, hakuna cha kunona, yeye furaha yake ni timilifu.
But one who depends on God of Jacob, whether there's something fat, there's nothing fat, his joy is perfect and complete.
Mungu kwake ni Bwana.
God to him is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Mithali hapo 15, 16 mpaka 17.
Read for us Proverbs 15, 16 to 17.
Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Better is little with the fear of the Lord than great treasure and trouble therewith. Better is a dinner of herbs where love is than a stalled ox and hatred therewith.
Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu.
Having the little together, fearing the Lord is better than the treasures together with problems.
Mali nyingi kweli ziko, lakini taabu zimejaa.
You have wealth with you truly, but the trouble is there with you.
Hiyo mali haikuokoi kitu.
The wealth will never save you.
Umejaa taabu zile, maana Mungu si msaada wako.
You are full of those troubles because God is not your help.
Umetegemea mali yako, na mali haiondoi tabu, mali haiondoi magonjwa.
You've depended on your wealth, and wealth doesn't remove a problem. The riches won't remove the diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Mali haiokoi na tabu mwanadamu.
The wealth will not save a human being from problems.
Aokoaye mwanadamu na tabu ni Mungu.
Whoever saves a human being from problem is God.
Mweke yeye kuwa tegemeo lako na tumaini lako siku zote.
Put him to be a dependent and your hope all days.
Yeye ndiye msaada wa wanaomtumaini.
He is a help to those who hope in him.
Atakutokelezea na kukupa mema, maana hata tabu ziko, lakini unamtumaini yeye, si mali yako.
He'll manifest himself unto you and give you good things. Because even if the problems are there, but you hope in him, not your wealth.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Na mtu ambaye Mungu wa Yakobo ndiye tumaini lake,
And one who depends on God of Jacob,
ana mali chache, utamwona na furahi, kwa sababu tegemeo lake si hii mali.
he has little but is happy. Because his dependence is not in the wealth.
Wokovu wake hautarajii kwa hii mali.
He doesn't depend on the wealth.
Hii mali sio wokovu wake, hii mali sio msaada wake.
This wealth is not his salvation. This wealth is not his help.
Iko pale lakini haioni.
It's there truly, but he doesn't value it.
Amuonaye ni Bwana Mungu.
He is seeing the Lord God, his hope and his life and all of his house.
Tumaini lake na uzima wake na wa nyumba yake anamtumainia Bwana Mungu, si hii mali.
They hope in the Lord, not these riches.
Kwa hivyo hata ikawa chache kwake yeye anaamini Mungu, ana furaha kwa Mungu.
So even if it's little, he believes in God. He's delighted in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamtumikia Mungu.
He's serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima yake kwa Mungu iko kamili.
His honor to God is perfect.
Lakini utaona mwongofu akiingia kwa upungufu, mali imepungua, mfuko hauna peni, amejaa huzuni.
But you'll see a saved person, when he gets to deficiency, the riches is little, there's nothing in the pocket, he's full of sorrows because he depends on the riches.
Maana hiyo ndio tumaini lake. Ndio wanadamu dunia nzima wanatafuta mali, yuko hata nyonge mwenzake, lakini apate mali, maana ndio tumaini lake.
That's why human beings on the whole world, they are seeking for wealth. He's ready to strangle someone, but to get the riches, because they depend on the riches.
Anajisikia akiwa na mali, fedha na dhahabu, anaona akiwa mali ikiwa nyingi, anajisikia yuko salama, hakuna jambo la kunitatiza maisha.
He feels when he has wealth, silver and gold, he feels when he's rich, his feeling is very safe. There's nothing to trouble him in his life.
Na kansa ikija, amen,
And should the cancer come to you, amen.
haleluya,
Hallelujah.
mali iko lakini umejaa wasiwasi, nitakufa kesho, kufa kesho.
You are rich, but you are worried. I'll die tomorrow. I'll die tomorrow.
Haleluya. Na Mungu anasema fedha zao wala dhahabu zao hazitawaokoa siku ya taabu
And God says, their silver or their gold won't save them in the days of trouble.
kabisa.
Truly.
Lakini Bwana ndiye Mwokozi.
But the Lord is the Savior.
Ndio mimi nawasema hivi, asma ilipokuja ngumu, ni kifo chenyewe, sina hata sumu ni wakati huu,
That's why I say this way. When asthma came to me, it's truly ending me to death. I don't have a cent with me that time.
ningeokolewa na nini?
Who could have saved me?
Lakini nikawa nimemfanya Mungu wa missionary tegemeo.
But I had made God of missionary my help.
Mungu wa mwanzilishi, hukuniita nife na magonjwa ya laana.
God of the founder. You never called me to die from the disease of a curse.
Nisamehe uniokoe, samehe uniokoe, samehe, samehe uniokoe, maana mimi ni mwenye dhambi.
Forgive me and save me. Forgive me and save me. Forgive me. Forgive me and save me because I'm a sinner.
Nisamehe.
Forgive me.
Narudia kule moyoni kwa toba kutoka ndani ya moyo.
I repeat in my heart with repentance right from my heart.
Samehe uchungu na wazazi, samehe uniokoe.
Forgive me for the bitterness towards my parents. Forgive me and save me.
Sina tegemeo, tegemeo ni wewe.
I don't have any help. It's you.
Wewe ndiwe nuru ya uzima wangu Bwana.
You're the one who is the light of my life.
Wewe ndiwe nuru ya uzima wangu Bwana.
You are the light of my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nikija hapa Jumatano nimekesha mbavu haziwezi.
And again, when I come here on Wednesday, I've transnighted, not sleeping.
Wazee wanasema Rimba yuko wapi?
The elder said, where's Rimba?
Tamani hata nipumzishwe.
I decided at least to be given some rest.
Naja imongovongo.
I come singing, there's power, there's power.
Wimbo wa kwanza siwezi kitu, lakini hakuna ajuaye.
The first song I'm not able to sing well, but there's no one who knows.
Katikati ya wimbo nasikia kale kafundo kametoka kwa.
In the midst of the song, I feel the growth has gone away.
Nasikia pumzi zimeachiliwa.
I feel the breath is full now.
Najifurahisha kwa Bwana.
I'm delighting myself in the Lord.
Sina mali.
I have no riches with me, but I'm delighting myself in the Lord.
Lakini najifurahisha kwa Bwana. Mungu wa Yakobo, Mungu wa missionary.
God of Jacob, God of missionary.
Yesu akaja, Rimba.
Jesus came, Rimba, hallelujah.
Haleluya. Nimeiona imani yako.
I've seen your faith
Maana umefikisha mahali ambapo mtu anasema niacheni, niacheni.
because you've made to reach a point that one can say, leave me, leave me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzizi uko wapi?
Where's the hub?
Lakini tumekuona tumaini lako ni mimi Mungu.
But we've seen that you hope in me, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikutimilizie furaha yako.
Let me fulfill your joy.
Asma ikapona kwa jina la Yesu.
Then asthma was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi ishara, hakuna mema, lakini unamwona Yesu ni Bwana.
He doesn't make a sign. There's nothing good. But you see Jesus to be the Lord.
Unamwona Yesu ni Bwana.
You see Jesus to be the Lord.
Alitoka kaburini, yuko hai.
He came from the tomb, he's alive.
Hata saa hii yuko hapa anatembea. Bwana Yesu yuko pamoja nasi hapa.
Now he's right here walking around. He's together with us here.
Wewe umuoni?
You don't see him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko hapa tu.
He's together with us here.
Anabisha kwa kila mlango wa kila mmoja.
He's knocking in every door.
Anakuambia, je, una amani?
He's telling you, do you have peace?
Anasema amani iwe kwako.
He's saying peace to be unto you.
Siangalie hiyo shida ulionayo.
Don't look at the problem you have.
Akawatokezea wanafunzi
He presented himself before the disciples.
kina Petro na Yohana na wote ndani ya nyumba wamejifungia.
All of them locked in a house.
Wanasema tumekwisha.
They say, we are done now.
Walichangamka maana wako pamoja na Yesu, yuko haya, anafanya ishara.
They cheered up because they heard Jesus performing signs.
Sasa amewekwa msalabani, amewekwa kaburini, wanasema ni basi.
Now, he has been crucified and buried in the tomb. They say it's enough now.
Wamejaa hofu na wasiwasi.
They are filled with worries and fear. He presented himself and the doors were shut.
Akawatokelezea na milango imefungwa. Akawaambia amani iwe kwenu.
He told them, peace be unto you.
Shida hata kama ni ngumu namna gani, shida kama ni kubwa namna gani, lakini una amani kwamba Yesu ni Bwana.
Even if the problem is so big, even if the problem is so mighty, but you have peace that Jesus, you have peace that Jesus, hallelujah.
Una amani kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Shida iko, lakini unamwona Yesu ni wa kuokoa.
The problem is there, but to see Jesus to be the Savior.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Atakuja kwambie unamwamini Yesu mwana wa Mungu?
He'll come and tell you, do you believe in Jesus, Son of God?
Utasema ni nani nimwamini?
He say, who are you to believe?
Atakwambia mimi ndiye.
He say, I am the one.
Unataka nini?
What do you want?
Nataka uniokoe hapa.
I want you to save me here and this here.
Kwa imani yako simama.
By your faith, rise up.
Simama, tembea.
Rise up and walk.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tusomee tena.
Do it for us again the same.
Lakini wengine kama chakula ni cha mboga hakuna pendo.
But whether there's a radish of herbs, there's no love.
Nasema wewe ni mume gani?
You say, which type of a man are you?
Wewe ni mume gani?
Which type of a man are you?
Majani kila siku, kwani mimi ni ng'ombe?
Every time greens, am I a cow?
Kwani mimi ni mbuzi?
Am I a goat?
Sukuma kila siku.
Kales every day.
Maana upungufu umekuja.
Because the efficiency has come.
Tusomee.
Read for us.
Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Better is a little with the fear of the Lord than the great treasure and trouble therewith. Better is a dinner of herbs where love is than a stalled ox and hatred therewith.
Haleluya.
Hallelujah.
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
A dish of herbs where there's love is better than a stalled ox together with hatred.
Vinono viko lakini ni ngumi kila jioni.
Far things are there, but feasting every day.
Wewe ni mlume gani wewe?
Which type of man are you?
Maana hawana tumaini kwa Mungu wa Yakobo.
Because they don't have hope in God of Jacob.
Lakini mama ambaye Mungu wa Yakobo ndiye tumaini lake, hata kama vinono hamna, yeye anatii mume.
But a mother who hopes in God of Jacob, even if there's nothing fat, she's obedient to the husband.
Napenda mke.
He loved the wife.
Kuna upendo, na utaona shida haziendi mbali, zinaondolewa na Bwana Yesu.
There's love. And you'll see the problems removed by the Lord Jesus.
Shida za nyumba ambapo ijapo hakuna vinono, lakini wanapendana, wanaheshimu Mungu, wanamuona Yesu ni Bwana.
The domestic problems that though there's nothing fat, but they love each other. They honor God. They see Jesus to be the Lord.
Shida hizo haziendi mbali kwa nyumba hiyo.
Those problems won't stay in that house.
Bwana anaziondoa, anatia amani.
The Lord will remove them. They put peace.
Lakini mapungufu yakija, chuki imeingia,
But when deficiency comes, there's hatred.
dharau zimeingia, kutukanana kunaingia,
Despise comes in. Insulting each other.
manunguniko yanaingia.
Murmuring starts.
Tangu nitumikie Mungu nimepata nini?
From the time I served God, what have I got?
Mhubiri kama mimi tena nyumba yangu iwe hivi.
A preacher like me, my house to be in this state.
Huyo unayeona anastahili nyumba yake kwa hivyo ni nani?
The one you feel his house deserves to be that way. Who is he?
Wapitishwa kwa magumu hayo, ni Mungu anakuangalia.
You are made to go through that difficulties. God is looking at you.
Je, katika magumu haya bado utamuona Yesu ni Bwana na umtumikie kwa moyo, hata ifanane kama una gorofa?
In these difficulties, will you still see Jesus to be the Lord and serve him heartedly till it sounds like you have a story building with you?
Kesho akwambie haleluya, afungue milango huu.
Tomorrow I'll tell you, hallelujah, and open up the doors.
Ndio weza kuzuia milango mingi kufanyika.
That's why you can stop so many doors from happening, because when you get to difficulties, you don't see God to be the Savior.
Maana ukifika kwa magumu humuoni Mungu ni wa kuokoa. Umejaa manunguniko na malaumu.
You are full of murmuring and blaming.
Tangu nitumikie Mungu, nimejitoa kwa Mungu, sasa shida zangu nizipeleke wapi?
From the time I'm serving God, I volunteer myself to God, and my problem, where should I take them?
Ni manunguniko hayo.
Those are murmurings. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida zangu nizipeleke wapi?
Where should I take my problems?
Unaona watu ndio wa kukuokoa.
You feel people are there to save you.
Heri wamngojeao Bwana.
Blessed are those who wait for the Lord.
Heri wamngojeao Bwana.
Blessed are those who wait for the Lord.
Heri wamngojeao Bwana.
Blessed are those who wait for the Lord.
Heri wamngojeao Bwana.
Blessed are those who wait for the Lord, because they shall get new strength.
Maana hao watapata nguvu mpya. Nguvu mpya.
New strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamngoja Bwana.
I waited for the Lord. I waited for the Lord.
Nikamngoja Bwana. Kwanza ya kupangisha.
First of all, I was renting.
Nikaja nikafungiwa kufuli lingine kubwa.
A very big padlock was put in my door.
Tena tuna mtoto mchanga jamani.
And again, he had an infant with us.
Nimeshindwa kulipa nyumba miezi 7.
We failed to pay the rent for 7 months.
Na wakati huo sijui sijui hata ilikuwa ni shilingi 70 nyumba wakati huo.
I don't know, at that time it was only 70 shillings, the rent.
Nafikiri si 700 hapana.
I think so. No, 700.
Na imenishinda shilingi 70 au 700.
And has defeated me to pay. I don't know, 70 or 700.
700 ni nyingi. Zimenishinda nawe.
It has defeated me to pay.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana upendo sina.
Because I never had love.
Haya wenyewe tumekuja kanisani.
Now we've come to church.
Tulipoenda ameweka kufuli gede.
When we went back, the door is locked.
Mama huyo mwenye nyumba. Na ananingoja.
The owner of the house.
Tukaingia na mtoto wetu wa kwanza huyo.
We go there with the infant, the firstborn.
Haya.
Okay?
Na pole alikuwa na pressure mama huyo. Asema
He said,
ninyi mwala mwashiba, mimi na hamjui hii ndio biashara yangu hii.
you are eating to satisfaction. Don't you know this is my business?
Hii kodi la nyumba ndio biashara yangu.
The rent is my business.
Sasa unapokaa usinilipe, wataka mimi nile nini?
Now, when you stay without paying, what do you want me to get?
Namwambia mama, hiyo ni kweli yenyewe kabisa.
I tell her, Mama, that's very true.
Na unisamee.
And forgive me.
Kusamee vipi?
How? How can I forgive you?
Na ameweka kufuli kubwa, yangu ni ndogo.
She has already locked the door with a very big padlock.
Hata hiyo yake imefunika hiyo yangu.
In fact, the padlock was covering mine.
Anasema sifungui mpaka unipe pesa zangu.
I won't open the door till you give me the rent.
Na sina.
And I don't have that time.
Tukakaa hapo nje.
We stay there outside.
Nyumba hiyo ilikuwa na Alphonse Muganga mwenda zake,
We stayed together with the Alphonse Muganga, the late, and Pastor Sami Kanyenza, the late,
na Sami Kanyenza alikuwa humo ndani mwenda zake, na Pastor Joel Rocha, walikuwa waongofu wako humo, akina Mashiniko mwenda zake.
and Pastor Joel Rocha. Same people are there. The late Mashiniko.
Sasa ndio nikapata watetezi sasa.
Now I get people to defend.
Msamehe.
Okay, forgive him.
Huyo ni pastor, ni mwalimu huyo.
This is a preacher. He's a teacher.
Wakati huo mambo ya pastor ilikuwa hakuna.
At that time you are called teachers.
Mwalimu.
Teachers.
Oh, basi kama ni mwalimu, mwalimu basi anafaa alipe kodi la wenyewe.
Okay? If he's a teacher, a teacher deserves to pay the rent.
Ni mwalimu huyo.
Okay, he's a teacher.
Msamehe.
Forgive him.
Mwalimu wa wapi? Wa chuo kikuu hao.
From where? Is it a campus or where?
Wa Injili. Sasa wa Injili ndiye alipi kodi.
No, of the gospel. Now, is he the one that is not supposed to?
Kwanza yeye ndiye anafaa alipe kodi la watu.
First, is the one who is supposed to pay.
Ndio sifungui.
That's when I won't open the door now.
Wakamsihi akaenda mwenda zake nyevu, pole, msaidie, msaidie.
They beseeched him at least. Just help him, just help him.
Anakupa siku 2, tarudi hapa.
I'm giving you 2 days. I'm coming back.
Akafungua gede, akasema
She opened the door. I said, thank you, God.
amen.
Amen.
Tukafungua kufuli ketu tukaingia ndani.
We opened our padlock and got inside the house.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini kule moyoni nasema haya sikuitiwa haya.
But in my heart, I'm saying now I was never called for this.
Siku moja nitakuwa na nyumba yangu ambayo hata mwana akapiga makelele hakuna atakayeniuliza.
One day, I'll have my house that should the child scream, there's no one will question me.
Maana anasema nitakuwa na nyumba yenye vyumba na wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka.
Because he says, we'll have a house with rooms, and my children will be like the olive tree surrounding the table.
Kwa hivyo kuinama huku kwa kutoweza kulipa kodi kutaondoka siku moja.
So, failing to pay the rent will go away one day.
Maana nasoma Biblia yangu hapa, amchaye Bwana atakuwa na heri, kazi ya mikono yake ataila.
Because I read my Bible. Whoever fears the Lord will be blessed, and he'll eat through his labor.
Atakuwa heri na kwako kwema, mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba,
He'll be blessed. His wife will be like a fruitful vine in the house.
si ya kupanga, yenye vyumba yangu.
Not a rental house. My own with rooms.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi unikute hati nimenyauka, ndio namsifu Mungu.
So you find me withering. That's when I'm praising God.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingia watapata uzima.
There's one door and the heavenly door. And all those who get in, they'll get life.
Lango ndi, machozi natoka, lango ndiye,
Weeping at the same time.
na lango bado limefunga, lakini mimi naliona litakuwa wazi siku moja.
And the door is still locked. But I see it will be open one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini Mungu atanifariji.
I believe God will comfort me.
Alinitoa kwetu kule, nimekwaza baba na mama, nije nikwaze watu hapa, najua dhiki hii itaniondokea.
He took me from our place. I've offended my father and my mother. I come and offend people here. I know this tribulation will go away from me.
Ee Mungu wa missionary, nisamee uniokoe.
Oh God of missionary, forgive me and save me.
Natabika humu kugonga nyundo, tukijenga gorofa, wakati huo tunajenga gorofa hii.
I'm troubling myself here, nailing and constructing that building. At that time, you're constructing that story building with missionary, the father of faith.
Missionary wa baba wa imani, tunakesha humu na akina Mboya, hao ndio wenye kukoroga simiti.
We stayed the whole night with Mboya here, mixing cement.
Ukimpa mwiko yule Mboya wa kukoroga konkreti wakati huo, wao ndio mashabiki wao.
When you give him a trowel to mix cement that time, those are the fans and spectators.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Twende wapi?
Where should we go?
Mungu wa missionary ndiye tumaini letu.
God of missionaries is our help.
Ndio mimi husema duniani nilipoteza, nikasema sitaki kazi ya kuandikwa hapa kwa Mungu nako ninung'unike nako, basi heri ningerudi huko basi.
That's why I normally say, I lost in the world. I said I want to be employed. And again, to God too, I murmur. Now, it could be better I go outside there.
Amen.
Amen.
Nilisema kazi ni basi, naenda nikasaidie mama mwanzilishi kazi
I said I don't want to be employed. Let me help the founder mother the work willingly.
kwa hiari yangu. Haya, leo nimejaa manung'uniko, kule ni hasara na huku nako hasara.
Now today I'm murmuring. It's a loss the other side, and this side too is a loss.
Mimi husema Mungu nisaidie, hata kama kuna jambo gumu, najua wewe Mungu utaniokoa nalo, maana wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa.
I normally say, God help me. Even if there's something difficult, I know you, God, will save me one day. Because you are the Lord God who saves.
Haleluya! Kwa hivyo ukiwa humu uamini uko mbele za Mungu aokoaye, lakini anakuangalia.
Hallelujah. So if you are free, you believe you are in front of God who saves, but he's looking at you.
Je, dhiki iko, unamtumaini yeye?
Tribulation is there. Do you hope in him?
Haleluya!
Hallelujah.
Shida iko, anakuangalia.
The problems are there. He's looking at you.
Je, kwako Yesu ni Bwana?
Is Jesus the Lord to you?
Mariam Magdalene, hata Yesu amewekwa msalabani, wanasema Bwana wangu, hata amekata roho, amebebwa, amepelekwa kaburini, lakini anasema Bwana wangu.
Mary Magdalene. Jesus was crucified on the cross. She says, my Lord. He has fainted. He has been carried to the tomb. But she says, my Lord.
Siku ya tatu imefika, siku ya kwanza ya juma imefika, alfajiri amerauka, hafanyi ishara tena, hafanyi ishara tena, hakuna miujiza anafanya tena, hata amewekwa kaburini, lakini anamuita Bwana wangu.
On the third day, at the first day of the week, he has come. In the morning, she has gone very early. He no longer performed the sign. He doesn't perform the sign. There's no miracles again. He has put in the tomb, but he's saying, my Lord.
Yuko wapi Bwana wangu?
Where's my Lord?
Mmemweka wapi?
Where have you kept him?
Amen.
Amen.
Hafanyi ishara tena, hafanyi miujiza tena, haponyi tena, maana yuko kaburini, hafufui tena, viwete hawatembei tena.
He doesn't perform a sign anymore. He doesn't perform miracles again. He doesn't heal anymore because in the tomb. He doesn't raise up again. The lame don't walk.
Amen.
Amen.
Lakini bado anamuona ni Bwana,
But she's still singing to the Lord.
anakumbuka kazi alizozifanya, bado anamuona huyu ni wa kuokoa huyu.
She remembered the works he performed. She's still singing this to be the Savior.
Alfajiri amerauka pale, wakati wale walionekana mashujaa kana Petro wamejifungia mlango,
In the morning early, she went. At a time, courageous people like Peter have locked themselves in the house.
wanaona bado sisi tumalizwe sasa.
They feel now we'll be killed now.
Maria Magdalene yuko kaburini pale, malaika yuko wako huko chini ya kaburi.
Mary Magdalene is in the tomb. The angels are there down in the tomb.
Wakamuuliza, mama, unalilia nani?
They asked Mama, what are you crying for?
Akawaambia, kama mmemwondoa Bwana wangu, niwaonyesheni mmemweka wapi, angaa nikamchukue Bwana wangu.
She said to them, if you've taken away my Lord, show me where have you kept him. At least I take my Lord.
Hafanyi ishara tena,
He no longer performed the sign.
hafanyi miujiza tena,
He doesn't perform any miracles again.
yaliyo pale ni tabu, lakini anamwona ni Bwana.
What is there is trouble. But she's seeing him to be the Lord.
Bwana alienda mbali,
Did she go far?
aliona mtu anamjia, unamlilia nani?
She saw one coming towards her. Whom are you crying for?
Akadhania ni mtunza bustani.
She thought maybe it's the one who's keeping the garden.
Kama umemwondoa Bwana wangu, niambie umemweka wapi?
If you've taken away my Lord, where have you kept him?
Akamwambia Mariamu, Bwana ni wewe.
He told him, Mary, Lord, are you the one?
Hata wewe wachelewa Yesu kukutokezea, maana unafika kwa jambo gumu, umejaa manunguniko, tumaini kwa huyo Bwana Yesu huna.
You are delaying Jesus to manifest himself. Because when you get to difficulties, you are murmuring. There's no hope to Jesus again.
Wasema mtu kama mimi nilale njaa hivi, nile kinyonge, tangu nijitoe kwa Mungu, tangu nitoe mali zangu.
You say, a man like me to stay without food and eat feeble from the time I gave myself to God, from the time I gave my wealth.
Kule kuwa biashara imefilisika sio kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe,
The business being bankrupt doesn't mean God is not together with you.
lakini hata imefilisika, haiendi vizuri, lakini bado wamuona Yesu ni Bwana.
But at the time the business is bankrupt, it's not moving well, but you still see Jesus to be the Lord.
Kwa uchache wako unamtumikia yeye, atakutokelezea.
With the little you have, you serve him. He'll manifest himself unto you.
Atakutokelezea. Anakuona hununguniki, hulaumu, humneni mabaya, atakuja.
It is to see you not murmuring. You don't blame. You don't speak evil. He'll come unto you.
Ndio hatokezei kwa wengi,
He doesn't present himself to many because Jesus is Lord to them at a time they have good things.
maana Yesu kwao ni Bwana wakati ana mema. Lakini Maria Magdalene, tusomee Matendo 20.
But Mary Magdalene, Acts 20.
20 Matendo.
Acts 20.
Hata yuko kaburini, hafanyi ishara tena, lakini anamwona ni Bwana.
He's in the tomb. He doesn't perform a sign anymore. But she's seeing him to be the Lord.
Maana yake hata uko katika dhiki, uko katika maneno magumu, lakini umuone Yesu ni wa kuokoa.
The meaning is, when you're in trouble, you're in difficulties, but you see Jesus to be the Savior.
Na si kwamba yuko mbali na wewe wakati una shida.
And know that he's very far from where you have a problem.
Yesu huwa yuko karibu na wewe kabisa.
Jesus is very close to you.
Wakati shida iko, huwa yuko karibu na wewe, anakuangalia tu, bado utaniona mimi ni wa kuokoa, ijapo uko kwa shida, utanikiri mimi kuwa Bwana na Mwokozi.
At the time there's a problem, he's very close to you. He's looking at you. Will you still see me to be the Savior? Though you are in problems, will you confess me to be the Lord and the Savior?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma kuanzia mstari wa 11, Matendo 20.
When you read from 11, Acts 20:11,
Ni Yohana kweli, si Matendo.
John 20
Yohana 20 kuanzia 11.
from 11.
Ni Yohana, Yohana. Kuanzia 11 tusomee hapo.
Read for us.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake, analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Endelea.
Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa mmemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Basi wacha hapo.
But Mary stood without at the sepulchre weeping, and as she wept, she stood down and looked into the sepulchre, and seeth two angels in white sitting, the one at the head and the other at the feet, where the body of Jesus had lain. And they said unto her, Woman, why weepest thou? She saith unto them, Because they have taken away my Lord, and I know not where they have laid him. And when she had thus said, she turned herself back and saw Jesus standing, and knew not that it was Jesus. Jesus said unto her, Woman, why weepest thou? Whom seekest thou? She, supposing him to be the gardener, said unto him, Sir, if thou have borne him hence, tell me where thou hast laid him, and I will take him away.
Amen.
Amen.
Angalia.
Look now.
Ndiyo imani hiyo sasa.
That is faith now.
Hafanyi ishara tena.
He no longer performed the sign.
Yaliyo pale ni mapungufu, yaliyo pale si mema katika maisha yako.
What is the deficiency? What is this? Nothing good. In your life, the business is not moving well as in your, but God to see you, Jesus to see you, even in deficiency, but Jesus is the Lord.
Biashara haiendi vile unavyojua, lakini Mungu akuone, Yesu akuone hata katika kupungukiwa huko, lakini Yesu ni Bwana. Unamkiri yeye kuwa Bwana, unamkiri yeye kuwa Bwana hata katika upungufu huo bado unamkiri yeye na kumheshimu yeye kwa kumtolea zaka na dhabihu.
You confess him to be the Lord. You confess him to be the Lord. Even in deficiency, you still confess him and honoring him and giving to him offerings and tithe.
Haleluya!
Hallelujah.
Hunung'uniki kwamba mbona nitoe zaka na dhabihu tena biashara yangu ifilisike?
You don't murmur that. Why should I give tithe and offerings, then my business to go down?
Hakuoni umekata tamaa, unamkiri Mungu ni wa kuokoa.
To see you not despairing. You confess God to be the Savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakuja akwambie, unalia nini?
He'll come and tell you, why are you crying?
Unatafuta nini?
What are you seeking for?
Ah, ni biashara yangu imeanguka.
It's my business down now.
Utaona uvivio unaingia fwa.
You see the revival coming in.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Ndio Yesu ajidhihirishi maishani kwa waongofu wengi, maana dhiki ikija amani hamna, amani hamna, ni vita nyumbani, ni manunguniko, ni manunguniko.
Amen. That's why Jesus doesn't present himself in so many Christians, because when tribulation comes, there's no peace. There's no peace. It's war at home. It's murmuring. It's murmuring. Okay?
Tuna kila saa tunahubiriwa kutolea Mungu, na mimi nilitoa, nilibariki na sioni kitu, ndio kuku zangu zinakufa
Every time we are preached to give to God. I gave. I blessed. I don't see anything coming back. My chicken is dying.
na madaraka sipati.
I don't get any rank.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila hata kama madaraka haijaja, maana yake hivyo ni sawa sawa na Yesu hafanyi tena ishara.
Even if the rank has not come. The meaning is Jesus doesn't perform a sign anymore.
Huoni mema, lakini Yesu ni Bwana.
You don't see anything good, but Jesus is the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Unamkiri yeye kuwa Bwana
You confess him to be the Lord and believing in your heart
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu.
that God raised him up from the dead.
Unamkiri kwa kinywa chako kwamba ni Bwana, na kukiri kwako kunaambatana na roho yako vile inavyoamini.
You confess with the mouth that is the Lord, and your confession is at par with your heart.
Ni Bwana kwa kinywa unamkiri, na moyoni unaamini kama ukiri.
Is the Lord when you confess with the mouth, and in your heart, you believe as you confess.
Haleluya.
Hallelujah. He'll manifest himself unto you and tell you, Rimba, why are you crying?
Atakutokezea tu akwambie, Rimba, unalia nini? Ni mzizimo.
It's coldness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzizimo, watoto hata hawana pa kukanyaga.
It's coldness. The children don't have a place to step on.
Oh, haya, toka hapa kwa mzizimo, haya, ingia hapa kwa sakafu.
Okay? Now get out of this place from the coldness and get to this house where there's a flow.
Haleluya. Amen.
Amen.
Maana nimeiona imani yako, nimeiona imani yako, nimeiona imani yako.
Because I've seen your faith. I've seen your faith. I've seen your faith.
Hata milango imefungwa, hakuna pa kuingilia, lakini unatafuta njia yoyote unione mimi.
The door is locked. There's no place to get in. But you are seeking for any way to see me.
Kama wale watu waliobeba ndugu yao amepooza, amelala kwa godoro, kwa kitanda, watu wamejazana kwa mlango, hata hilo liwavunje moyo, maana mlango wa kwenda kwa Yesu umefunga.
As like those who carry their person paralyzed in a bedding. People are crammed in the door. That issue to discourage them because there's no way to get to Jesus.
Wakapanda juu ya dari, wakatoa vigae vya nyumba, wakatoboa dari.
They went up the ceiling and broke the ceiling and broke through the ceiling.
Na iwe liwalo, hata kama tutashtakiwa tushtakiwe, lakini mgonjwa wetu tumpeleke mbele za Bwana Yesu.
Let it be. Even if we will be accused, let it be. But our sick person will take him before the Lord Jesus.
Hawakunung'unika watu, mbona hamunipishi?
They never murmured people not giving them space.
Sisi tuna mgonjwa wetu na nyinyi hamtupishi kwa nini?
We have our sick person, you don't give us space.
Kila mmoja atafuta afike kwa Yesu, ni kila mmoja bidii yake.
Everyone is seeking to reach to Jesus. Everyone is diligent.
Yesu akaona kitanda inateremshwa, godoro, kabidi injili isimame sasa.
Jesus saw the bedding brought down. Then the ministry, the gospel stopped.
Injili ilisimama kwanza, maana sasa kabidi apishe kwanza, wakateremsha gedere.
The gospel stopped. He had to give space now. The body was brought down.
Kinasema chuo, alipoiona imani yao, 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 akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, chukua godoro lako uende.
The Bible says, when he saw their faith, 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 their faith, he said, my son, you've been forgiven your sins. Take your beddings and go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe dhiki ikija, Yesu haoni imani,
When tribulation comes, you don't have hope in Jesus.
ndio unanung'unika, unalaumu, unafanya yasiyo ya kufaa, kuheshimu Mungu hakuna, umejaa uchungu.
That's when you murmur, you blame, you commit evil, you don't honor God, you are full of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini alipoiona imani yao, hata upungufu huko, lakini aone bado unamheshimu Mungu, zaka na dhabihu kamili.
But when he saw their faith, deficiency is there, but to see you still honoring God and giving tithe and offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Aone ununguniki, kwa nini mambo yangu yameharibika.
To see not murmuring why your things going down.
Hata wengine wamekata tamaa, wanasema zinaenda wapi?
Some are despaired. They say, where does it go?
Lakini wewe umesimama kwa la Mungu.
But you are standing in the word of God.
Maana aliyesema toeni zaka na sadaka ni Mungu.
Because whosoever said you give tithe and alms is God.
Alipoiona aone imani yako,
Let him see your faith, he'll tell you what you want.
atakwambia wataka nini? Ni biashara gani kubwa wataka?
Which big business do you want?
Ni mradi gani mkubwa wataka?
Which big project do you want?
Ni kampuni gani wataka?
Which company do you want?
Amen.
Amen.
Ni kampuni gani wataka?
Which company do you want?
Maana hata japokuwa kuna maneno magumu, hata wengine wamekunja mikono, lakini wewe umesimama pale pale kumtumikia Mungu.
Because though there are difficulties, some have folded their hands, but you are standing right there to serve God.
Amen.
Amen.
Atakwambia wataka kampuni gani?
He'll tell you which company do you want.
Ni ya Jambo Jet iwe yako wewe peke yako dunia nzima?
Is it a flight company?
Haleluya. Wataka kampuni ya ndege?
Hallelujah. Do you want a flight company?
Niambiwe ndege hizi ni za Mr. Johana hizi.
To be told all these aeroplanes belong to John, this company.
Kampuni hii. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anataka ainue watu wa Mungu.
And God wants to exalt his people.
Tukiingia ndege ni za wandugu.
When you get to an aeroplane, it belongs to brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Si kwamba tuingie bila pesa.
Not that we get in without money.
Kwanza hata akaweka bei gani tunaenda hiyo hiyo, maana tunajua yeye anainua kazi ya Mungu
Whichever ticket he'll give will go the same way because you know he's exalting the work of God.
kuliko kuzipeleka kwa walevi na mataifa.
Instead of taking to the drunkard people and the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tunatembea humo. Bwana asifiwe ndugu.
We walk there, praise God, brethren.
Maana hiyo yenye nyongeza zaidi hiyo ndio inaingia uongofu.
Because one with an increment is the one that saved people get in because they are blessed.
Maana wamebarikiwa. Nyongeza ya 500 ni nini?
There's an increment of 500 shillings.
500 tu imeongezeka, basi wasema hii ni gumu, unalalama.
Only 500 shillings. You're murmuring.
Hata mwenye duka anashangaa, mzee namna gani?
The shopkeeper is wondering, what's wrong with the old man?
Kuna uongofu humu wakifanya bargaining.
When they said people are given to bargain,
Hata anashangaa na huyu mtu ametoka wapi? Na wewe anatoka wapi?
he said, where do you come from?
Kwa nini nini?
What is it?
Ana bargain, ana hata shilingi 10 hataki anguke.
He's bargaining. Even 10 shillings, they don't want it to drop down.
Hata chukua bure.
Okay, just take it freely.
Hata mshirika anamwambia mzee chukua tu.
Old man, just take it freely.
Chukua bure.
Take it.
Maana akikuangalia hata wewe si mtu wa dunia hii.
Because when he looks at you,
Hujui hii ni biashara hii.
you're not of this world. Don't you know this is a business?
Amepunguza, hata yeye amekubali 100 ndio faida.
He has reduced at least.
Lakini asema punguza.
But you say reduce more than that.
Masikini, huu ni umasikini huu.
This is poverty.
Huu ni umasikini huu.
This is poverty.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wako wana roho kama hiyo.
And there are those with such spirits.
Ukienda naye dukani atawataka umkimbie kwanza.
When you go with them to the shop, you decide to go away because it will disappoint you.
Maana hata atakuaibisha. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wangwana wanajua ameanza 2000 mpaka amepunguza na 100 na 500 mpaka si mtu huyu huyu amejua huyu.
But those who are gentle, they know now. He has started with 2,000, now 1,500. No, this one knows.
Ashika.
Okay, take your money.
Asante.
Thank you.
Amen.
Amen.
Maana tumeitwa tuwe baraka.
Because you've been called to be a blessing.
Lakini unaweza kuwa mwongofu unalani kampuni za wengine.
But you may be a sad person who is cursing other people's business.
Maana unapunguza bei mpaka ni kama kumfilisisha.
Because you are reducing the price as if you are making him bankrupt.
Hata afanye kukupa tu kwa hasara.
Till it sounds like he's giving you freely.
Anajua huyu mtu atanilani huyu.
You know, this person will curse me.
Huyu nikakosa kumwambia chukua huyu, atalani biashara yangu.
This, should I fail to give him? He'll curse my business.
Hata anakuogopa anaweza kuwa hii mtu machawi hii.
He feels like he may be a cheat.
Maze lete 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 lete.
Okay, man, just bring it.
Haya, asante, kwa heri.
Okay, thank you. Go away.
Nikwambia kwa heri hapa.
Go, goodbye.
Kwa heri.
Goodbye.
Na mwenyewe waona umewahi, lakini hata hatamani akuone tena kwa duka lako.
And you feel you've succeeded. He doesn't decide to see you again.
Uende salama, salimia watu huko.
Go safely.
Asante.
Thank you.
Wasema asante sana.
Say thank you so much.
Kumbe anakusindikiza.
It is escorting you away.
Wasema watu wengine haramu jamaa.
Some people bring losses.
Watu wengine haramu tupu.
Some people is costly.
Ni mtu gani toka wapi?
Which type of person is he? Where does he come from?
Toka ya wapi jamaa?
Okay, where does he come from?
Nini maze? Maze kuja jamaa hapa kisirani tupu.
You know, what is it? No, these all misfortunes.
Kisirani nini?
Misfortunes. What is it?
Mimi peana bure.
No, I've just given him freely.
Hasara.
It's a loss.
Tajaliza na pesa yangu.
Then I'll fill my money back.
Anachukua pesa yake anajaliza hapa stendi yake.
He takes his money and fill in the business.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumalize na Luka 23:39.
So, let's finish up with Luke
Shida ikija unamuona Yesu ni Bwana.
33:39. When the problem comes, you see Jesus to be the Lord.
Atakutokezea.
He'll manifest himself unto you. He'll manifest himself unto you.
Atakutokezea. Waongofu hawataki dhiki.
Some people don't fear, they don't want problems.
Hawataki dhiki. Kuokoka kwao ni mazuri tu.
Salvation means good things to them, being healthy, not feeling.
Kuwa wazima wasiumwe, mbavu zisiume, zikiuma Mungu yuko wapi?
There is to be very much okay.
Ni laana gani hii?
Which type of a curse is this?
Na mimi niliungama laana zangu zote.
And I confessed all of my sins.
Uliambiwa ukiokoka hutaumwa.
Were you told when you are saved you won't feel any pain?
Kuumwa kuko, kufilisika kuko, amen.
Pains are there. Bankruptcy is there. Amen.
Kulala njaa kuko.
Going without food is also there.
Wewe wataka mazuri tu, mazuri tu.
You only want nice things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza wakati wa dhiki ndio Mungu Yesu yuko karibu na wewe.
So at a time of tribulation, that's when Jesus is close to you. He's looking at you.
Anakuangalia tu. Je, utanikiri mimi kuwa ni Bwana?
Will you confess me to be the Lord?
Ndio Mariamu anasema,
That's why Mary says, where is my master?
yuko wapi Bwana wangu? Kama wewe ndio umemuondoa Bwana wangu.
If you're the one who has taken my Lord, is a corpse no longer working and healing?
Ni maiti, haifanyi kazi tena, haiponyi tena, haifanyi ishara tena, haiokoi tena, lakini ni Bwana huyu.
Doesn't perform a sign anymore. It doesn't serve anymore. But my Lord, where is my Lord?
Yuko wapi Bwana wangu? Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord?
Umemweka wapi Bwana wangu?
Where have you kept my Lord?
Wapi Bwana wangu yuko wapi?
My Lord, where is he?
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mema, lakini Yesu umuone ni Bwana.
There's nothing good but Jesus to be the Lord.
Hakuna amani, lakini umuone Yesu ni Bwana.
There's no peace, but you see Jesus to be the Lord.
Uzima hamna, lakini umuone Yesu ni Bwana.
There's no life, but you see Jesus to be the Lord.
Chakula cha mboga ndio kiko pale, hakuna vinono, lakini wamuona Yesu ni Bwana.
What is there is a radish of the herbs, but you see Jesus to be the Lord.
Hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
He never called me for evil. He called me for good things.
Unamkiri yeye kwamba ni Bwana, si kwa sababu mazuri yako tu, atakutokezea akwambie, unaamini Yesu mwana wa Mungu?
You confess him that he is the Lord. Not because there are nice things. He'll manifest himself unto you and tell you, do you believe in Jesus, the Son of God?
Yuko wapi?
Where is he?
Atakwambia mimi ndiye.
He'll say, I am the one.
Wataka nini?
What do you want?
Shida iko hapa, watoto hapa hawaendi shule.
The problem is there. The children don't go to school here.
Lakini mwana akiambiwa aende nyumbani siku moja tu.
But when the child is told to go home only one day, now which type of work is this?
Haya, sasa hii ni kazi gani hii? Mulisema tuhubiri Injili, hivi mwanangu amefukuzwa.
You told us to preach.
Ah, hata hakuna kumngoja Bwana angaa.
Now my child has been chased out of school. So can't you wait for the Lord at least?
Tuliambiwa tukiokoka hatufukuziwi watoto.
Were you told when you are saved the children can't be chased out of school?
Kwani akikaa siku mbili nyumbani unamngojea Bwana afanye mlango.
The child stays for 2 days. You wait for the Lord to make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu kama mimi na mtu kama mimi umejaa manunguniko.
A person like me and a person like me, you are full of murmuring.
Mungu anashangaa.
God is surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani wewe unayemuona ni haki mwanawe aende nyumbani ni nani?
Whom do you feel is right for his child to go home?
Wasema mtu kama mimi, huyo unayemuona ndio haki yake mwanawe afukuzwe ni nani?
You say a person like me. The one you feel is right, his child to be chased out of school is he.
Huyo unayemuona ndiye ni haki apungukiwe na karo ni nani?
The one you see is right to lack the school fees, who is he?
Wewe unasema mtu kama mimi.
You say a person like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huna imani kwake.
Because you don't have hope in God.
Lakini akakuona umengoja Bwana, naamini Mungu atafanya mlango, aliniita, ataniokoa na nyumba yangu.
But to see you waiting first, you believe God will make a way. He called me. He will save me together in my house.
Kwanza yeye anasema mtu aaminie ajue kutunza wa nyumbani mwake, lakini mtu asiyeweza kutunza nyumbani mwake ni mwovu hata kuliko mtu asiyeamini.
Because he says, one who believes and not to manage his house. But one who is not able to manage his house is evil more than that who doesn't believe.
Mungu, fanya mlango wa karo za watoto ili wasije wakanungunika.
Oh God, make a way for the school fees of my children, lest they murmur.
Maana wewe ulisema tutunze wa nyumbani mwetu, niokoe, unisamehe, uniponye.
Because you said, we manage our homes. Save me and forgive me.
Hata wiki ikaisha, lakini ununguniki, wamuona Yesu ni Bwana, utaona mlango wa Amen.
Even the whole week. But you don't murmur. You see Jesus to be the Lord. We'll see a door opening up. Amen.
Lakini tayari leo tu ndugu wako wapi?
But already today, we are brethren.
Mbona hamunioni?
Why don't you provide for me?
Basi watakusaidia kweli, lakini mlango wa Mungu, yule Mwokozi wa milele yule, yule Mungu wa milele yule aondoaye shida ya mtu,
Now, they'll help you truly. But the door of God, the Savior forever, God, everlasting God, who removes somebody's problems, won't manifest himself unto you.
hataonekana kwako, maana tumaini lako aliko kwa Mungu.
Because your hope is not in God.
Amen.
Amen.
Wokovu wa Mungu, yule aondoaye shida za watu, hutamuona, hataonekana kwako.
Salvation of God, who removes people's problems, you won't see him. He'll never manifest himself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Wevi wawili wako msalabani, mmoja kwa sababu ana dhiki haoni ishara, yuko msalabani pamoja na Yesu.
Read for us. Two robbers on the cross. One, because there's a problem, he doesn't see a sign. He's on the cross together with Jesus.
Unapokuwa katika dhiki na mapungufu, hivyo uko msalabani pamoja na Yesu, maana hafanyi ishara, iliyo pale ni shida.
When you're in tribulation and deficiencies, that way you're on the cross together with Jesus. Because it doesn't perform a sign. What is the problem?
Hivyo maana yake uko msalabani pamoja na Bwana Yesu.
The meaning is you're on the cross together with Jesus.
Lakini anakuangalia, je, utaendelea kumwona yeye ni Bwana?
But he's looking at you. Will you continue saying to the Lord?
Mmoja akasema, mbona wewe unatukana Bwana?
One said, why do you insult the Lord?
Huyu amefanya nini?
He has done nothing amiss.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, lakini huyu hajafanya kitu.
We are here due to our sins. But this one has done nothing.
Kweli hafanyi ishara, na yeye yuko msalabani.
Truly doesn't perform a sign.
Bwana Yesu aliye msalabani haokoi tena, haponyi tena, hafanyi ishara tena, yuko katika shida na yeye, lakini anamuona yeye ni Bwana.
And he is on the cross. The one on the cross doesn't save. He doesn't heal anymore. He doesn't perform a sign anymore. You're in problem with him. But he's seeing him to be the Lord.
Ee Yesu, uniokoe uendapo.
Jesus, save me.
Amen.
Amen.
Maana yake uko katika dhiki, katika misiba, magonjwa, mapungufu.
The meaning is, you are in tribulation, you are in miseries, diseases, deficiencies.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wamuona Yesu ni Bwana.
But you see Jesus to be the Lord.
Maana shida ikiwako, hivyo uko msalabani pamoja na Bwana Yesu.
Because when the problem is there, that way on the cross together with Jesus.
Lakini hapo hapo huoni ishara, dhiki ndio iko pale, lakini umuone Yesu ni wa kuokoa.
But in the same place, you don't see a sign. Tribulation is there with you, but you see Jesus to be the Savior.
Atakwambia tuingie na wewe peponi.
He'll tell you, let's get to paradise together.
Haleluya. Si kesho nitakapoenda peponi, leo hii nitakuwa pamoja na wewe.
Hallelujah. Not tomorrow when I get to paradise, but today I'll be together with you.
Ndio utakuta shida zako nyingi haziokoki, huokolewi nazo.
That's why you see so many problems not healed. We are not saved from problems.
Maana ukiwa katika shida, ukiwa katika msalaba, umejaa manunguniko.
Because when you're in problems, you're on the cross, you are murmuring, which type of God is this?
Ni Mungu gani huyu? Walisema tukitoa zako utabarikiwa.
They said, when you give tithe, you'll be blessed.
Walisema nikitoa vitu nitapata vitu.
They said, when I give things, I'll get things back.
Leo ndio nafilisika.
That's when I'm bankrupt today.
Ah, hawa ni waongo hawa.
Okay, these are liars.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, uko msalabani pamoja na Yesu.
Okay. You're on the cross together with Jesus.
Pamoja na upungufu bado muone Yesu ni Bwana.
Together with the deficiency, you still see Jesus to be the Lord.
Filisika kuko na kuwa na mema kuko.
There's bankruptcy, and also having good things is there.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
To God, should we get good things and never get bad things?
Ayubu yuko msalabani, lakini hakumtenda Mungu dhambi.
Job is on the cross, but he never committed sin to God.
Je, kwa Mungu tupate mema
Should we get good things from God and never get bad things?
na mabaya tusipate? Haleluya.
Hallelujah.
Bwana umenipa, Bwana amechukua.
The Lord has provided and the Lord has taken away.
Dhiki ya Ayubu ikamuondokea yote.
All the tribulation went away from Job.
Mungu akamtokelezea.
God manifested himself unto Job.
Mungu akamtokelezea Ayubu.
God manifested himself unto Job.
Maana yuko msalabani, hakumtenda Mungu dhambi.
Because he's on the cross, never committed sin to God.
Bado anamuona Mungu ni wa kuokoa.
He's still seeing God to be the Savior.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Tupate mema na mabaya tusipate.
Should we get only good things and never bad things?
Akamkiri yeye Mungu wa kuokoa.
He confessed God.
Akaregeshewa marudufu.
Then he was restored doubly.
Watoto 10 akaregeshewa, na kila alichokuwa nacho marudufu.
The children, 10 of them were restored back. And everything he had doubly.
Kama alikuwa na ng'ombe 100 zikawa 200, kondoo 50 zikawa 100.
If he had 100 bulls, they came back 200. 50 sheep came back to be 100.
Maana ijapokuwa alikuwa msalabani, lakini alimuona Yesu ni wa kuokoa.
Because though he's on the cross, but he saw Jesus to be the Lord.
Mungu ni wa kuokoa.
God is a Savior.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us, we wait up.
Ni maombi lakini tunafundishana. Tusomee.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akimkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
Basi.
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due rewards of our deeds. But this man hath done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest unto thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko msalabani.
He's on the cross.
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Mbona huniokoi?
Why doesn't he save me?
Mbona huniponyi?
Why don't you heal me?
Mbona huniokoi?
Why don't you save me?
Mbona kazi yangu inaharibika?
Why is my work spoiled?
Maana yuko msalabani.
Because it's on the cross.
Na usijue ya kwamba unapokuwa katika dhiki, uko katika dhiki na Bwana Yesu.
Not knowing that when you're in tribulation, you're in trouble with Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Yesu alidhikika tayari
Jesus already troubled himself
kwa niaba yako wewe, ili ukimwamini aondoe dhiki yako.
for your sake, so that once you believe in him, to remove your trouble.
Hivyo uko kwa dhiki, uko pamoja na Bwana Yesu.
That you're in trouble, you are together with the Lord Jesus.
Yeye alikuwa katika dhiki kama vile ulivyo, alikuwa katika mapungufu kama vile wewe ulivyo.
He was in trouble as you are. He was in deficiency as you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akashinda mauti, akatoka mautini.
But he overcame death and came out from death.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili wewe ukiwa msalabani kama yeye alivyokuwa msalabani, na hayuko msalabani tena, akuokoe na dhiki yako.
For you, when you are in the cross, as he was on the cross, and is no longer on the cross, to save you from your trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anatukana, mwingine akasema wewe uogope hata Mungu.
One is insulting. One said, no, don't you fear even God.
Bado japokuwa hayuko kwa mema, anamheshimu Mungu, anamuona Yesu ni Bwana tu.
Though it's not in good things, but it's honoring God. He's seeing Jesus to be the Lord.
Kule kwamba yuko msalabani pamoja na mimi si kitu.
Being on the cross together, it means nothing.
Yeye ana uwezo wa kuniokoa.
He had the power to save me.
Kama Mariamu, ile mwili wa Yesu ule usiofanya kazi, bado anasema Bwana wangu yuko wapi?
As Mary, the body of Christ that doesn't work, he says, where's my master?
Maana anakumbuka zile kazi alizofanya.
Because he remembered the works he performed.
Shida iko, muonyeshe shetani yale aliyoyafanya Mungu.
The problem is there. Show the devil whatever Jesus did to you.
Mungu aliyeniokoa na lile, hata hili shetani, Yesu ni Bwana ataniokoa nalo.
God will save me from that. Even this one here, Jesus the Lord will save me.
Aliyeniponya lile na kuniokoa na dhiki ile, shetani toka mbele yangu.
Him who healed me from that and saved me from that tribulation. The devil get out in front of me.
Yesu yule aliyenitoa katika dhiki ya asima na mapigo yale, hata hili ataniondoa nalo, haijalishi kwa sababu.
The same Jesus who took me out of trouble, of asthma and calamities, he'll remove this one too.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Je, wewe unamwona Yesu ni wa kuokoa hata kama dhiki iko?
Do you see Jesus to be the Savior and the trouble is there?
Unamchelewesha Bwana Yesu kufanya kazi,
You are delaying the Lord Jesus to perform works in you.
akutokelezei kwa sababu unamwamini wakati wa mema.
He doesn't manifest himself unto you because you believe in him at a time of good things.
Na imani inaonekana kwamba mtu anaamini Mungu, dhiki iko, mabaya yako, Yesu ni Bwana.
And faith is manifested that one believes in God, tribulation is there, evil is there, but Jesus is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamuona Yesu ni wa kuokoa.
You see Jesus to be the Savior.
Alitoka kaburini, yuko pamoja nami, ataniokoa katika dhiki hii.
He rose from the tomb. He's together with me. He'll save me from this tribulation.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuja kwako na kwangu.
He'll come unto you and me.
Akaja akanambia, Rimba, ni asma ndio inakusumbua?
He came and told me, Rimbi, is asthma giving you trouble?
Kamwambia ndio, nami sina mganga mwingine ni wewe.
I told him, yes. I never had any physician, it's you.
Akanambia kwa sauti kubwa usiku huo wa 2001, saa 6 za usiku, saa 6 na dakika 1, nimeingia 2002, sauti ikaja ya nguvu kule moyoni, wameshindwa wale, wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
He told me with a very heavy voice in 2001 at midnight. It was 12, 1 minute past to 2002. A very heavy voice came to my heart. They are defeated. They have been defeated. Who said you won't see the new year?
Mpaka kulikuja sauti nzito kule moyoni.
Surely a very heavy voice came to my heart.
Naona saa 6 imefika, inaenda dakika 1.
I see it's already past midnight.
Watu wanashangilia huku Njoro ya chini huko, wanapiga madebe na kuimba na kupiga baruti.
People are cheering in the Lower Njoro. They are hitting tins and placing.
Hao si wanafurahia, wameona mwaka mpya.
They are rejoicing. They've seen the new year.
Mwaka mpya ule mimi niliambiwa sitauona, nami mshale umepita saa 6 za usiku,
The new year was told I never see. And the clock has already gone past midnight.
tumeingia 2002.
It's already 2002.
Basi nimeona mwaka mpya.
Now I've seen the new year now.
Asante Mungu wa missionary.
Thank you, God of missionary.
Siwezi, lakini nasema asante.
I'm not able, but I'm saying thank you.
Nimeona mwaka mpya.
I've seen the new year.
Nimeona mwaka mpya.
I've seen the new year.
Nikasikia asante Mungu.
I feel thank you, God.
Hao wanashangilia, wameona mwaka mpya.
They are cheering up. They've seen the new year.
Asante Mungu.
Thank you, God.
Nikasikia asante.
I feel like I'm grateful.
Kweli bado sijafunguka.
Truly, I'm not yet set free, but thank you.
Sema asante. Ukaja sauti.
A voice came.
Wameshindwa wale, wameshindwa wale waliosema hutaona 2000.
They have been defeated, those. They have been defeated, those who said, you won't see the new year.
Wameshindwa.
They are defeated.
Kutoka siku hiyo mpaka leo
From that day to date,
shetani ameshindwa kwa jina la
the devil has been defeated in the name of Jesus.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tuna wandugu wameleta barua zao na wadada na sanduku lile na hapa pia, wakiamini ya kwamba tukimwomba Mungu wetu wa missionary na mama mwanzilishi kama walivyokuwa wakipeleka shida zao wakati wa mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
So we have brethren who brought their prayer request in that box and this glass too, believing that when pray to our God of missionary and founder mother, as they used to bring their problems during the servant of God, they believe God will do the work.
Mzungu, wanaamini Mungu atafanya kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Taomba Mungu awape haja za mioyo yao.
We'll pray God to give them their heart desires.
Na Mungu wetu tena.
And our God again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ombi lile mtumishi wetu baba yetu aliyetuachia.
The prayer that the servant of God left for us.
Mungu atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa katika kanisa lake na duniani kote, kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe nayo.
God to save us from all that's not worthy in his church and the whole world. All not good, God to save us from it.
Mungu atuokoe nayo.
God to save us from it.
Kila lisilo la kufaa mwanadamu, kila lile lisilo la kufaa mwanadamu katika kanisa lake, katika tawala zote duniani, kila ambalo lisilo la kufaa shetani analolipanga lisilo la kutia amani wanadamu katika tawala zote duniani, Mungu atuokoe nalo kwa jina la Yesu.
All that's not worthy to a human being. All not good to a human being in his church, in all the rulerships on earth. All that's not good, the devil is planning that doesn't bring peace to human beings in all the kingdoms on earth. God to save us from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Na Mungu awajalie watu wake kuamini Mungu.
And God to enable his people to believe in him, God.
Haleluya. Na Yesu mwanawe.
Hallelujah. And Jesus his son.
Wasiwe watu wa kuona kama Tomaso akamwambia Yesu, masema hata alikuwa hapa na milango imefungwa, mimi siwezi mpaka nitie kidole kwa alama ya msumari.
There should not be people who see as Thomas did. He told Jesus, you say he was here and the door is shut. I can't believe. It's until I put my finger in the nail print.
Watu wapewe kumwamini Mungu Bwana.
People to be given to believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla hawajaona wapewe kuamini.
Before they see, they may be given to believe.
Kabla hawajaona wajaliwe kuamini.
Before they see, they should be enabled to believe.
Kabla hawajaona wajaliwe kuamini.
Before they see, they should be enabled to believe.
Kabla hawajaona Mungu awape watu kuamini Mungu.
Before they see, God to give people to believe.
Waliomkiri yeye Yesu awape kuamini kabla hawajaona.
Those who confess Jesus, let them be given to believe before seeing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ili Yesu ajidhihirishe maishani mwao, wamtukuze Mungu katika mwanawe Yesu.
Hallelujah. So that Jesus to manifest himself unto their lives and let them glorify God in his son Jesus.
Na wewe nawe kama una lako litie hapo ndani, mwambie Bwana niokoe lile, unisamehe, nimekuwa mimi nisiyeamini.
And you too, you have your own too, including the prayer. Tell the Lord, save me and forgive me. Forgive me. I'm the one who doesn't believe.
Shida ikija nimejaa maneno mengi.
When the problem comes, I'm full of prating.
Bwana unisamehe, unijalie kuwa yule aaminie, uniponye hili.
Forgive me. Enable me to be that who believes and heal me from this.
Na kwa jina la Yesu Mungu atafanya kazi.
And the name of Jesus, God will do the work.
Na kwa imani amefanya kazi.
And by faith he has done.
Kwa imani Yesu amefanya kazi.
By faith Jesus has done the work.
Kwa imani Yesu amefanya kazi.
By faith Jesus has done the work.
Kwa imani Bwana Yesu amefanya kazi.
By faith Jesus has done the work.
Kwa imani Yesu amefanya kazi.
By faith Jesus has done the work.
Mimi nikilala alafu paka kucha asubuhi sisikii simu ngere ngere ngere.
When I sleep to dawn, I don't hear any call.
Najua watu wa Mungu, haya maombi tunayoomba na ibada tulizonazo hizi, anatuponya kwa imani.
I know the men of God. Now the prayers you conduct here and the services you have, He's healing us by faith.
Haleluya. Mungu wetu hivi kadri tunavyojaliwa kuamini na kumuomba yeye, uponyaji wetu ni wa humu ndani ndani.
Our God this way, they were enabled to believe and praying to him. Our healing is right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasikia ni mmoja mmoja, mara nyingine hata walala mpaka asubuhi.
We'll hear it's only one. Maybe at time you sleep to morning, I know they have peace.
Unajua wana amani. Wana amani.
They have peace.
Wana amani.
They have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wanamwamini Mungu wa Mungu.
Because they believe in God of missionary.
Naomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
I ask you to kneel down and pray to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini ya kwamba
We believe that
Mungu wetu wa mama mwanzilishi
our God of the Founder Mother
ametimiza kila dai tuliloliomba
has fulfilled all we prayed for.
kwa jina la Yesu. Haleluya. Na watu wake wamepewa kumwamini yeye, haijalishi dhiki iko wapi.
And his people have been given to believe in him. It doesn't matter the tribulation.
Na ninaamini kuanzia sasa, kwa sababu tumeumbika kumwamini yeye, haijalishi dhiki iko gapi,
And I believe from now, because we've been created to believe in him, it doesn't matter the tribulation.
saa hii anatembelea kila mmoja
Right now, he's visiting everybody
na kuponya mahali hapajapona, na kutimiza haja za kila mwenye haja, na kutia amani hakuna amani, na kutia furaha hakuna furaha, maana Yesu ni Bwana.
and healing all the areas that are not healed, and fulfilling all the desires of the heart, and putting peace where there's no peace, and putting joy where there's no joy, because Jesus is the Lord.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mnaamini hivyo?
Do you believe the same?
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a word of prayer.
Nashukuru mwana wa Mungu kwa ajili ya bidii unayemtia mtumishi wako Bwana, kwa ajili ya maisha yetu Mungu, maana Bwana umetuona, tunakufurahia, tunakukiri wakati wa mema Bwana, lakini wakati tumevamiwa, wakati tumepungukiwa, Bwana Yesu tunakumejaa kule kukukana. Nashukuru Baba kwa sababu umeturudia Mungu mwema, umetupa Bwana kufahamu, tukukiri wewe, tukuamini wewe wakati wowote, kwa hali yoyote, ili Bwana jina lako lipate kutukuzwa, maana katika hali hizo ndipo Mungu taturudia. Ninakushukuru Bwana kwa imani mpya na mafundisho mapya na elimu mpya Bwana ambayo umempa mtumishi wako. Ninaamini kila mmoja Bwana Yesu umemjalia kukukiri upya kila wakati na kila hali Baba. Asante Mungu kwa wote ambao wameleta vilio vyao mbele ya mtumishi wako Bwana. Naamini Bwana umeponya, umesamehe, umeokoa kila mahali Bwana, umetia amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nyumba ya missionary Bwana kaifinike na utukufu wako Bwana, maana ni kwa ajili ya nyumba hiyo hata leo tumejua kukuamini wakati wowote. Mungu asante, wape amani Bwana na uzima na mafanikio na siku nyingi Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mtumishi wako Bwana mzidishie uzima na amani nyingi Bwana Yesu, na ufunuo kwa ajili ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu, maana Bwana utatenda kanisa lako lifume kwa amani Bwana, ukalilaze kwa amani, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Baba.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.